Ushindi ni muhimu kwa sababu Simba tunao kila sababu ya kucheza mechi ya kesho huku tukitaka point tatu muhimu kwa mpinzani wetu ambao ni Azam. Siku zote mechi haijawahi kuwa rahisi, lakini kutokana na mechi ya kesho naamini Simba wanazihitaji hizo point tatu, na kutokana na mwalimu Fadlu tunamwamini na kikosi chetu kizima tunaamini kesho jasho na damu tutaenda kutoa kupokonya hizo point tatu ili tuendelee kumsogelea aliyeko juu, licha kuwa kuna gap kubwa la pointi ya mechi, kwa sababu na kikosi shindani, tunaamini na wachezaji ambao wako tayari kuipambania jezi ya Simba, na kutokana na matokeo ya nyuma na aina ya kikosi chetu kilivyo, tuna high quality, tuna fluid na wachezaji wataonyesha intensity ambao naamini itaweza kutusaidia kupata point tatu muhimu. Kwa hiyo sina shaka na kikosi changu na sina shaka aina yoyote na wachezaji ambao nilionao. Nachoamini kesho dakika 90 zitaamua mchezo wa kesho, huku nikisema tutaondoka kidedea mbele ya wapinzani wetu ambao ni Azam. Bila shaka namba moja atakuwa ni Pin-Pin Camara, si ndio? Namba mbili ni Mohamed Hussein, namba tatu Show Me The Way, namba nne ni yule Che Malone Fondoh, namba tano ni Hamza, namba sita pale nitamweka mkata umeme Kagoma, huku namba nane nikimweka pale kati ambapo moja kwa moja ni Fabrice Ngoma Ruamba. Namba saba ni yule yule Elie Mpanzu. Namba tisa tamweka Ateba Mbida. Namba 10 ni Jean Charles Ahoua. Namba 11 ni yule yule Kibu Dennis, mzee wa kuwakimbiza. Naamini kikosi changu cha ushindi hicho.
UND TV bila kuchoka.